Saa hii inaendelea na matibabu. Nashukuru wataalamu wenye wamenikuta kwa hiyo hospitali, wamenishughulikia kuanzia jana, leo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata nguvu ya kuweza kuwaongelesha na kuwaambia yaliyonipata.
Uliumizwa wapi na wapi?
Kwa ile medical record yenye daktari walinionyesha, nimepata fractures kwa mkono na kwa mguu na soft tissue injuries sehemu mingi ya mwili na bruises all over.
Ulishikwa aje, ulishikwa ukiwa wapi?
So ningependa kuelezea nyinyi watangazaji kwa leo ya kwamba juzi usiku saa 8 ya usiku tukiwa tumetoka safari tukakuja hoteli inaitwa Manzoni ambayo iko Machakos County kupumzika na kufanya mkutano yetu, mkutano ya kuendeleza shughuli ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kwa muda sasa. Kufika kwa hiyo hoteli, kila mtu alichukua mizigo yake, tulikuwa watu wengi zaidi ya watu 20.
Kwa shughuli ya kaunti
Shughuli ya county ambayo inahusiana na impeachment ya governor wa Isiolo County, motion ambayo imeshakuwa table kwa bunge na ilikuwa inatarajiwa kudiskasiwa Tuesday yenye inakuja.
mlikuwa mnatayarisha.
Tukafika kwa hiyo hoteli, mimi nikaenda kwa gari kuchukua kitu, mzigo yangu sikuwa nimetoa. Wakati nilifika pale nikapata magari zingine mingi, nikaingia, ambayo imebeba wahuni na wakora ambao walikuwa wanaongozwa na kiongozi wao ambaye ni gavana wa Isiolo. Hao wakora wakiwa wamesimama kando, nikaitwa, kaambiwa gavana anataka kukuongelesha, kwa sababu mimi ninajua hii ni maneno ya siasa na hatuna vita personal na yeye. Nikakuja kumuongelesha. Kufika kwake akaniambia, nyinyi ndio mnataka kunimaliza, na sitakubali mnimalize. Kwa mnimalize mimi mwenyewe nitakuja kudeal na nyinyi. Tena hapo hapo mimi ni civilian firearm holder. Akasema kuna bunduki anyang'anywe bunduki, nikabebwa nikarushwa kwa gari kwa buti ya Subaru, nikatolewa huko kwa hiyo hoteli. Before nitolewe hapo, nilipigwa violence ambayo kwa maisha yangu sijawahi experience wala kushuhudia hata ikifanyiwa mtu. I have never understood that level of anger. So tukatoka huko, nikawekwa kwa hiyo boot, tukaingia Mombasa Road. Mombasa Road Expressway, Ambassador Towers, Roundabout, Thika Road, Allsops, akaingia Manyanya Road, Kayole, kwa Kware huko dumpsite. Hapo ndio alitoka kwa gari, akasema ataniua, ataniingiza kwa hiyo maji, na sitawahi onekana tena. Alikuwa amefuatana na watu wengi ambao wengi wao pia ni watu mimi ninajua, ambao wengi pia wanafanya kwa county, wakiongozwa na county secretary mwenyewe ambaye ndio aliniita mara ya kwanza akisema gavana anataka kuniongelesha. Mwingine senior county officer ambaye mjumbe wa Isiolo South zamani anaitwa Banticha.
So vile alishuka nini ikafanyika?
It is important for it to be known here because it is by accomplice. They are equally criminally responsible the way Guyo Alkano Sora or Hassan Abdi Ibrahim or whatever name he has, that governor of Isiolo, wenye walikuwa na yeye ni muhimu wajulikane because those are also senior government officials by virtue of the positions they currently hold in the society. So I have to say, ni county secretary anaitwa Gate Mzee Banticha ambaye alikuwa mjumbe wa Isiolo South na mtu anaitwa Kumu mkora mwenzake walikuwa City Hall pamoja, ambaye yeye aliingiza illegally as a board member kwa County Service Board ya Isiolo. Mtu anaitwa Yusuf Maina ambaye ni mtu yake ya mkono, na viongozi ya siasa ambaye walichaguliwa kwa wodi mbili ya huko Isiolo,
So walikutupa wapi hatimaye sasa?
ambaye anaitwa Meja Jilo Na mwingine anaitwa sijui Abdurashid Abdullah, whatever his name is. Hao ndio walikuwa hapo hapo, nikathreateniwa, niliambiwa watakuja kunimaliza. Then mimi niliambia, violence is not a solution to the problem that you are having, because what you are experiencing right now is a political problem, and a political problem right now, if you think that being violent to me or killing me or doing whatever shit you are planning on doing right now is going to help you, actually it is going to aggravate this situation, and people will just see you for what you really are.
Sawa, DCI wanataka kuja, nataka utuambie ulisurvive aje sasa.
So baada ya hapo yeye akatoka. Before atoke hapo, akiwa amekaa na mimi kwa hiyo gari, akasema, "Wapi Mr. Shurie? It is important this to be captured because it did not happen miraculously that that person was able to find us in that hotel with a difference of less than 5 minutes." Hiyo hoteli ni usiku saa 8, yeye si malaika, hakuna venye angejua. Shurie ni rafiki yangu. Shurie is a very senior officer of the DCI. He's a person I had a lot of respect for. When I was a young officer in the DCI, he was among the people I used to look up to him. Jamaa aliniuliza akasema, "Wapi Shurie?" That means Shurie has been the person who has been aiding him in locating where we were, in knowing our address at that particular. I am very ashamed in saying this because it is very unfair for an officer of the National Police Service of the standing of a senior superintendent or commissioner, whatever rank he has right now, to be used by a politician in aiding or advancing a certain agenda of that particular one individual politician who is raw, home and away, Nairobi and Isiolo.
Okay, ulikuwa chini yao kwa muda gani? Walikuzuia kwa muda gani?
Pale basi aliulizia hiyo mtu, then nikajua huyu ndiye alikuwa anamsaidia, huyu ndiye alikuwa anamsaidia. Huyu mwingine alirudi kwa gari, nikaachwa na wakora. Wakora walinitoa hapa pale mahali pale kwa hiyo kware, wakatoka wakadiscuss, wakora wakaenda na mimi. Wanaume watatu walikuwa wamekaa nyuma, wawili mbele, wawili nyuma, wawili mbele, mimi nimekaa nyuma. Nikapelekwa Ruai. Ruai mahali imefensiwa na ukuta hivi, baadaye nikakuja kujua ndio inaitwa sijui dump site or something. Ni sewage ndio inaitwa sewage. So wakatoka na marungu kubwa kubwa, wakafungua mlango ya nyuma, wakachukua kitambaa. Walifunga macho. They violently me. Then they left me for dead. When I came to this hospital, I didn't believe there's one bone in my body that's not broken. I do not know why that kind of violence was orchestrated against me. It is not right, it is wrong, it is impunity of the highest order, and I do not believe to what end. What purpose does it serve?
Ulikuwa na wao kwa muda gani?
Nikana hawa, I don't know when they left because me, I found myself nimelala huko. Then.